Hata ndugu yangu nimemwambia bwana, wapi kuna biliani? Ah, mimi nimefunga mkali kashauti. Kaambia Isa acha kuongopea jamii. Asubuhi kagombana na mtu kwa 300,000 kwenye gari, sasa umefunga nini? Tena kamtusi. Sikafunga huyu, lakini kumpa kichogo yule mtu kamsema mteja.
Nani sajilie hiyo gari ndugu yangu.
Una hela wewe. Nenda kwa kwenye magari yako sijui wapi. Sasa umefunga nini?
Sajilie hiyo gari.
Angalia, sajilie gari. Oya, dini ngumu, nyepesi alafu ngumu.
Sasa bwana.
Masharti yake ni madogo, lakini ukikosea kidogo umeteleza.
Alafu hizo si ziko tayari, nimetuma bodaboda hapo.
Unaona? Anasumbua bodaboda jua hili la mwezi wa Ramadhani.
Sasa ajira hiyo.
Unaona? Oya, hajafunga chochote ndugu zangu, labda nikwambieni Waislamu wenzangu. Kamtusi mtu leo wamekosana 300,000 kwenye biashara ya gari. Sasa dini iko wapi? Huyu na sasa hivi katoka kusali saa 10. Dini ni nzito lakini nyepesi, ndio mnanisema mimi ninokula mchana. Huyu kamsema mtu, mtu kamwambia bwana sina 300,000, achana na mimi. Magari yangu unajua nilipopata, umeyapata wapi? Zidi ya kupewa hela na benki. Maisha haya wasomi hamna akili, knowledge conclusion.
Kwa hiyo unajisema mbele watu unakula mbele, unakula mchana au mnafunga?
Na kusema wewe funga, kufunga lazima ufunge kwa sababu sio yako ya masharti. Ndio maana nikakwambia biliani vipi, umeniambia umefunga nimekuacha. Kwani nimekulazimisha? Unaniangalia kanzu ninazo nyingi. Angalia Isa, kanzu nazo nyingi, sema nikupe, sema mimi mrefu nina tumbo, wewe una tumbo, huwezi kuvaa, wewe mshamba mpambe wake wewe. Meno yote ameungua kama achaka.
Umeona jinsi nilivyo. Wewe ukifanya kanzu yako na kanzu yako.
Cheki leo visandozi vyake. Hivi ukivikuta baba unajua vya bodaboda kaangusha.
Wewe mimi nimetoka msikitini.
Visandozi vyake ukikuta baba unajua bodaboda. Angalia sandozi yake na yangu ipi yenye bei.
Salamu tu hapa na
Weka sandozi yako.
Angalia na hii.
tena.
Weka, toa bwana sandozi za machinga hizo.
Ona mfano.
Angalia sandozi yake. Kama ya kusuka na ukili.
Hata sisi tunatoka msikitini.
Yaani ukikuta barabarani hivi unajua bodaboda kaangusha kishandu. Uokoti utaokota laula.
Nenda kimaskini kweli.
Tajiri utajiri kazi ina tajiri. Eh bana, wakimaliza mechi hii timu Samia nini na sisi tuitie timu, tutie timu yetu.
Tunapeka Tambu.
Tunapeleka Tambu Motors.
Tambu Motors team.
Eh bana, tumechelewa kidogo na sisi kutia timu Mikocheni mngejuta.
Bala, wewe ungekuwaje sasa?
Mimi ndio kila kitu kocha. Mimi nilikuwa napanga watu. Mbona tuko tunachukua kombe Isa? Ah, kwani hivi vitu vina akili? Hivi vitu havina akili. Wasomi ndio watu wana vina akili kwenye mpira.
Inaokuja mashindano ujayo lazima tunawaletea
Inaokuja.
Tambo Mota FC.
bwana we center. Mimi ndo takuwa nani? Mimi ndo
Wewe ukikaa kipa utafungisha mwanga eh. Kipa anakaa mwenyewe sababu mimi mkorofi. Nakupiga ngumi ukija kufunga katika goli letu. Hii nakupasua. Ngoja tuingie mechi hizo. Tumechelewa kidogo kuingiza timu. Alikiba mdogo wangu, kipindi hichi tunakuja tunaingiza timu. Mimi nakaa kipa, hii sio utatufungisha wewe.
sawa sawa.
Mimi nakaa kipa, njoo ufunge na kupiga ngumi ya jicho. Ndio utajua ndio akili zake ziko wapi. Mashamba hivi.
Refa anakuwa udoea.
Refa kuwa wewe mnafiki.
Yuko msemaji wa timu.
Basi kwa nimelala nimeamka saumu kali. Wasomi nyie, mimi na nyie vita yetu haitaisha mpaka mwisho wa dunia. Kwa sababu hamna knowledge, some people day, okay? Sawa. Nyie hata mkinitengenezea mazingira ya hivi kwenye mtandao. Sawa.
Mwizi, tapeli, mdawa ya kulevya, asiyejifahamu na kadhalika.
Unaona? Yote wasomi hayo. Na mimi najua hii yote ni siasa. Mnaona kazi? Unaona kazi?
Aina hii ya vijana
Unaona kazi? Yote wasomi mnanitengenezea mazingira. Lakini mimi nishakupigeni teki na mimi nitakuumizeni sana vichwa. Some people they cockroach is knowledge. Sawa bwana, is financial. Yaani hamna akili. Na mimi nitakuumizeni sana vichwa wasomi. Kwa sababu nyewe mlikuwa mnakitegemea, sivyo ndivyo. Maisha yako hivyo. Sawa, Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo hii vita yenu nyie mnonitengenezea kwenye makompyuta, mnaniwekea na nani na nani, mnanifananisha, mnaziunganisha. Hii haisaidii, hii ndo mnazidi kunipa maisha. Na hii ndo mnazidi kunipa akili ili nijue na mie na nyie tuishi vipi njia mbadala. Sawa wasomi, yaani nyie bado nitakuumizeni sana vichwa. Bado. Ndio maana wasomi siku zote watu hawakupendeni, sie mimi tu. Kuna watu wengi wanakuchukieni kwa sababu hamko sawa kiakili. Vitu mlivyofundishwa darasani sie mnavyovileta kwenye hii jamii. We mtu unanitengenezea mimi difu, sijui kuandika wala kusoma, unaniunganisha hivi kwenye mitandao. Sasa wewe unaona kwani mimi maisha yangu yajui wewe? Haya, labda niseme maisha yangu mimi nani asoyajua? Nilikotokea nilikuwa napiga debe, nalala stendi, sawa bwana, nachukua vya watu, lakini Mungu kanisaidia, nimepokeleka, nimeachana nayo mambo. Kwa hiyo kwenye maisha hakuna asokuwa na historia. Hata wewe unanitengenezea hivi kwenye kompyuta, una historia kubwa kushinda yangu. Ya kiafya, labda ya akili, sawa. Bora hata mimi nilikuwa nachukua vya watu, sawa.
Wewe hata ukinitengenezea vipi mtandaoni, uniweke vipi, uniweke mimi na kichogo, uniweke sijui na mashikio walu, uniweke sijui na nani, uunganishe, haikusaidii. Unasikia mtoto? Mimi nalalamika na nyewe wasomi, mtoto yuko na mama. Mama Samia. Mama Samia. Mama Samia. Unaona mtoto kashaiva kapikika huyo. Yaani mimi nagombana na nyie mtandaoni, yeye yuko Mama Samia. Mama Samia. Mungu atakubariki mwanangu, soma kuwa na akili. Sawa? Wapo wasomi na wapo wanaosoma wanaoharibu elimu. Sawa mwanangu? Soma kuwa na akili unisaidie baba yako. Yaani mimi nagombana na nyie, mtoto hayuko kabisa na nyie, yuko na mheshimiwa rais. Mama Samia. Mama Samia. Hata mtoto anakushindeni, anainua mikono yote miwili anamuombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu. Hamna akili wasomi. Kwa siku huyu mtoto yeye ndo ananiambia baba mposti bibi, mposti bibi kwenye mitandao, yani ni mposti mheshimiwa rais huyu ananikumbusha. Mama Samia. Mungu atakubariki mwanangu, ubarikiwe. Endesha basikeli yako, panda. Panda. Panda mwanangu. Panda kwenye maisha yako mapya. Maisha yako ya ufalme hayo, panda mwanangu. Sisi bado maskini mwanangu, lakini tunapambana na umaskini. Endesha basikeli yako. Endesha mwanangu. Ah, endesha mwanangu. Islamu hilo. Islamu hilo. Endesha mwanangu. Mungu atakusimamia mwanangu. Mungu ndo kila kitu. Wasomi hai, mtaumia sana vichwa, knowledge conclusion.
Kwa futari ya leo nipo kwa Zahoro, simama ndugu yangu.
Ah.
Kwanza nimefurahi futari ya leo nzuri, tunashushia na maji ya GSM, lakini sisi wote tulioalikwa hapa tulipata mwaliko rasmi kutoka kwa Zahoro.
Okay. Eh. Yes.
Na uzuri hapa mtu akifuturu anaondoka na simu zangu zangu.
Zawadi zako hizo.
Kila alofuturu tuko watu 100.
Kila mtu leo. Eh, bwana.
Tuko moja moja.
Hao wengine wanapata moja moja.
Mimi nisile nipate tatu.
Ila wewe ni DC Mwijaku. Tatu hizi hapa nimekukabidhi.
Ndio uonyeshe hizi.
Hizi hapa.
Hizi hapa.
Eh.
Hot 50 simu hii hapa. Baada ya mwaliko kwa Zahoro matelefoni unaondoka na simu.
Yes.
Ndio Ramadhani ya leo. Ramadhani siku ya ngapi? Nimeshasubiri hesabu 16 ndio Ramadhani ya 16.
16.
Nafuturu naondoka na simu. Inayofuata kichuo kinachofuata wapi? Zahoro matelefoni. Watu wanajiuliza Zahoro matelefoni. Umeona Zahoro matelefoni? Kunywa maji baba, kunywa maji. Kunywa maji. Kunywa maji.
Eh.
Wewe Zahoro matelefoni. Mungu akupe maisha marefu.
Amin, amin, amin.
Akuepushe na chuki, husuda na uchawi.
Amin baba.
Akutunze, akulinde Rabbil Alamin.
Amin. Amin baba.
Uendelee kukua kibiashara.
Amin.
Wenye chuki na husuda wakae mbali.
Amin baba.
Watoto wako waendelee kusimamia misingi unawapa ya dini.
Asante sana.
Wallahi raha leo nimeona nimefuturu na watoto wadogo, nimefuturu na watu wazima.
Yes.
Mabruk, mabruk.
Ale bye, ale bye.
Allah huyu ni Mwarabu.
Ale bye.
Huyu ni Mwarabu.
Asante sana.
Mdogo wangu Mozee Yogo, mwaka umeanza vizuri. Mtu chake cha mtu mavi. Hata ikiwa ndogo ya bei chini yake, wewe unayo. Linga mdogo wangu, umepambana. Kwanza lingia afya Mozee Yogo. Afya duniani afya. Hela zipo afya mdogo wangu. Mazoezi unaga habari na mtu. Hongera sana. Njoo tajiri Diki Mkinga. Nakwambia ni wasanii lazima aje kwa Mkinga njoo. Wewe ni acha roho mbaya unalinga mchoyo. Sababu zote lakini bado mchoyo, cheki mapinzani. Acha uchoyo Diki. Mpendezeshe gari mdogo wangu. Mtu muhimu huyu. Jamani mje.
Mzee wangu.
Huyu desa tu mpaka kapata hela wa shamba nyie, nendeni na maisha yenu. Acheni kuchunguza maisha watu vichogo nyie. Nendeni huko. Mnasema Januari mbaya, acheni kuogopesha watu. Januari nzuri, Januari mbaya ulikuwa na hela. Zamani ulikuwa na hela mpaka useme Januari mbaya.